Hello, mambo vipi wateja wangu wa The Greenlight? Ni siku nyingine tena niko mbele yenu, ninafurahi kuongea na nyinyi ambao mnamiliki magari na nyinyi ambao mnatumia magari, au sio bwana? Ya, sasa leo hii kuna hichi kidogo nahitaji kushare na nyinyi muweze kukifahamu, na kama imeshawahi kukukuta basi zingatia anayosema ili next time sikukute tena, na wewe ambaye haijawahi kukukuta ninakusisitiza sio nzuri ikukute. Kwa hiyo zingatia ninachokisema ili isikukute next time. Okay, kwa ufupi kuna kitu kinaitwa engine overheat. Injini kupata moto, okay? Injini za magari huwa zinapata moto, hilo ulifahamu au hilo tunalifahamu. Injini huwaga zinapata moto. Sasa kupata moto kwa injini, kupata baridi, kupata joto, kupata misisimko, kupata nini, hivyo wewe mmiliki wa gari havikuhusu. Kwa nini nakwambia havikuhusu? Kwa sababu wao wa Japani huku walivyotengenezea haya magari, Wajerumani, Waingereza wameshaweka mfumo tayari ambao unahusika kwamba injini ikishapata moto, huo mfumo unakwenda kupoza ile injini, inakaa sawa, inafanya kazi yake kama kawaida. Lakini sasa kinachotukuta sisi Watanzania wengi, kiasi kitu ambacho kinapelekea injini ikipata moto mpaka tena wewe tena inakuhusisha kwamba mnakuja mnashirikiana wewe na gari kupoza hiyo injini. Kitu hichi kinatusumbua Watanzania wengi. Wengi hatuzitumii zile njia ambazo ilitakiwa tuzifanye ili tuweze kuepukana na hilo tatizo. Shida kubwa ipo mojawapo. Kwanza ni matumizi ya vimiminika. Huwa kuna vimiminika ambavyo vinatumika kwa kazi maalum ya kupoza injini ya gari lako, vinafahamika kwa jina la coolant. Viko vya rangi tofauti tofauti, kama hapa mimi mbele yenu nina rangi nyekundu na rangi ya kijani. Kazi ni moja ambayo inakwenda kupoza mfumo wa injini wa gari lako. Sasa shida ipo hapa, sisi Watanzania wengi tuna ile oya, weka maji, kwa sababu coolant zinafanyaje? Zinauzwa. Kwa hiyo sisi wengi tunatiaga maji. Unaweza ukawa unafahamu kama umeweka maji, lakini kuna wewe ambaye umenunua gari kwa dalali fulani, hujui kama imewekwa coolant au nini. Kwa hiyo ni vizuri kwenda pia kukagua. Ukitia maji katika mfumo ule ambao tunatakiwa kutia coolant kwa ajili ya kwenda kupoza injini za magari yetu, matatizo yatakayokuja kutokea ni kama haya hapa. Leo acha nikwambie makubwa mawili tu. La kwanza tunafahamu maji yakipata moto huwa yanatoa mvuke, na kule kwenye injini kuna kuwaga na joto kali sana ambalo linazalishwa kule. Hivyo basi maji yakiwa yanatoa mvuke yanapelekea uchafu mdogo mdogo kwenda kukaa katika zile njia ambazo maji yanafanyaje, yanapita. Kwa hiyo ikifanyika hivyo kwa muda mrefu, zile njia zinaziba na sometime kuoza na kupelekea mfumo wa maji kwenda kupoza injini ya gari lako kuto kufanya kazi vizuri. Kitu hicho ndicho kinapelekea injini ya gari yako kuhiti, kupata moto, na ikipata moto bro, huwezi kuendelea na safari, lazima upaki gari pembeni, uje ushike kichwa hivi huku unaangalia pale mbele kwenye gari lako, unafanya namna hii. Jua ni kali na traffic akikuona unakuwa ni chakula, au sio bwana? Hiyo sasa, ili uepukane na hilo, kama nilivyosema hapo mwanzo, zingatia matumizi ya coolant na sio maji. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili linalosababishwa na maji, ukiwa unatumia maji katika huo mfumo, kama nilivyosema hapo mwanzo, maji yakipata moto yanatoa mvuke. Turudi darasani kidogo, sijui ni form 4, sijui ni form 1, sijui darasa la 7, kuna katopic fulani kanasema evaporation. Sasa maji yanapopata mvuke, kiwango cha maji kinafanyaje? The volume of water, it decrease. Kiwango cha maji kinapungua. Maji yanavyotoa mvuke, kiwango chake pia kinafanyaje? Kinapungua. Hivyo basi lile joto linalozalishwa kwenye injini ni kali sana. Imagine maji yatakuwa yanatoa mvuke muda wote. Hivyo basi maji yatakuwa yanapungua kwa kasi sana. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye wa kutia maji kule mbele kwenye injini mara kwa mara, kitu ambacho iko siku utamwazimisha mtu gari lako, yeye afahamu hivyo vitu, atakupigia simu, atakwambia da, ingia WhatsApp kuna kitu nimekutumia, ujue engine ishaungua huko. Sasa ili uepukane na hayo, hakikisha unatumia coolant, kimiminika maalumu ambacho kinapoza mfumo wa engine ya gari lako bila kupata matatizo hayo. Hichi kimiminika ambacho kinafahamika kwa jina la coolant kimetengenezwa kwa ajili ya kwenda kuhimili lile joto la kule kwenye injini, na maana hakitoi mvuke, na kama hakitoi mvuke basi hakitopungua kwa haraka. Next time nitakujuza coolant hii inakaa ndani ya muda gani ndipo uibadilishe au ukaongezee katika gari lako. Kwa leo ni hivyo tu, tuepukane na kutumia maji katika mfumo wa kupoza injini katika magari yetu, sio salama. Na kama hufahamu gari yako ina maji au ina coolant, na kushauri nenda kaangalie pale mbele, ujihakikishie kama kuna maji au kuna coolant.
Unyama ni mwingi sana, tunapatikana Dar es Salaam Mbezi Beach. Coolant tunazo dukani kwetu, kubwa kwa ndogo, popote ulipo tutakutumia kwa gharama nafuu kabisa. Karibuni sana, till next time, bye bye.